Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena we mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Sport Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wao wameweza kufunguka kilichowaponza Ruvu Shooting hadi Yanga kuweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao ulifanyika kwa siku ya jana. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa wachezaji wake wamekuwa wakifuata maelekezo ndani ya uwanja, jambo linalowafanya wapate ushindi kwenye mechi zao, huku akiweka wazi kuwa makosa waliofanya wapinzani wake yalikuwa faida kwao. Kwa siku ya jana Disemba 6, Yanga iliweza kusepa na pointi 3 muhimu uwanja wa Mkapa kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting na kuweza kuifanya ijikite kileleni ikiwa na pointi 34, ikiwa imeweza kucheza jumla ya mechi 14 ndani ya Ligi Kuu Bara, haijapoteza mchezo hata mmoja ndani ya dakika 90. Cedric Kaze amesema kwamba wachezaji wake wameweza kufuata maelekezo ndani ya uwanja, jambo ambalo linafanya wapate matokeo chanya. Hii ni furaha kwake na kwao pia. Kikubwa ambacho tunakitazama ni pointi 3 muhimu, kisha baada ya kuzikusanya hizi tunatazama kipi tufanye ili kuwa bora zaidi kwa kuboresha makosa. Mashabiki pia wamekuwa wakitupa sapoti, hii ni furaha pia inatufanya tuzidi kupambana ndani ya uwanja. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze baada ya ushindi wa mchezo wake wa kwanza kwa mwezi Disemba, ambapo ilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo waliweza kupata pointi 3. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Mwadui FC. Na kwa matokeo ambayo waliweza kuyapata jana, klabu ya Young Africans wanaendelea kusalia nafasi ya kwanza wakiwa wameweza kucheza michezo 14 kibindoni, wana pointi 10, wana pointi 34 hadi sasa. Nafasi ya pili inashikwa na Azam FC wakiwa wameweza kucheza michezo 13, wana pointi 26, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 23, wameweza kucheza michezo 11. Nafasi ya nne ni Ruvu Shooting, mara baada ya kupoteza mchezo wake wa jana wanakuwa na pointi 23 kibindoni, wakati KMC wanashika nafasi ya tano, michezo 12 pointi 21. Polisi Tanzania nafasi ya sita, michezo 13 pointi 20. Nafasi ya saba inashikwa na Tanzania Prisons wakiwa wameweza kucheza michezo 14 kibindoni wana pointi 19, huku nafasi ya nane ikishikiliwa na Biashara United wenyewe wakiwa wamecheza michezo 13 wakiwa na pointi 19 hadi sasa, wakati Kagera Sugar wanashika nafasi ya tisa, michezo walizocheza ni michezo 14 na wameweza kujikusanyia pointi 18, huku Coastal Union mara baada ya kushuka uwanjani mara 14 wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 17 wakiwa wanashika nafasi ya 10. Nafasi ya 11 anasimama Gwambina FC michezo 12 pointi 16, wakati Dodoma Jiji FC wenyewe wanashika nafasi ya 12 michezo 13 pointi wakiwa ni 16. Mtibwa Sugar wanashika nafasi ya 13 michezo 14 pointi 16. Namungo FC wakiwa wanashika nafasi ya 14 michezo 11 pointi 15. Mbeya City anasimama nafasi ya 15 michezo 14 pointi 12. JKT Tanzania wanashika nafasi ya 16 michezo 14 pointi ni 11. Mwadui FC anashika nafasi ya 17 michezo 14 pointi ni 10, wakati FFC wenyewe wanashika nafasi ya 18 kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshuka uwanjani mara 14 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 7 hadi sasa. Na huu ndo msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, tukiona huku kuna timu zimeshaweza kucheza michezo 14, kuna timu nyingine zimecheza michezo 13, zipo timu ambazo zimecheza michezo 11